Mnamo tarehe 17 Machi 2021, nchi ya Tanzania ilipata pigo la kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano, hayati Dr. John Joseph Magufuli. Na mnamo tarehe 19 Machi 2021, nchi ya Tanzania iliandika historia yake mpya kwa kupata rais mwanamke kwa mara ya kwanza, na si mwingine ila ni Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Jaribu, jaribu, jaribu na uendelee kujaribu, maana ndiyo kanuni ya kuweza kukufanya uwe mtaalamu wa kitu chochote, alisema Clement Stone. Kumbuka kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu. Hii ni The Golden Book. Langu jina ni Samuel Mbaga. Japo awali safari huwa ndefu, ngumu na yenye kustaajabisha, ila kamwe usiogope kuianza, uwe nenda, alisema Eric Yuan. Mama kama mama, neno lisilokuwa na kinyume chake, neno lililobeba tumaini kwa kila kiumbe hapa duniani. Mama ni mtu pekee asiyeweza msahau mwanaye. Sio rahisi kuitwa mama. Ukiona una mtoto halafu watu bado wanakuita jina lako, jua basi hujakidhi vigezo vya kuwa mama. Hilo tuliweke pembeni kwa sasa. Safari yake ilianzia hapa. Alizaliwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 1960 huko Makunduchi, mji wa zamani katika kisiwa cha Unguja, Zanzibar. Alizaliwa katika familia ya hali ya maisha ya kawaida. Baba yake mzazi alikuwa ni mwalimu na mama yake alikuwa akiwafundisha nyumbani, kwani kipindi hicho hakuwa akifanya kazi yoyote ya kiuchumi. Lakini mimi nasema alikuwa akituandalia jasiri na shupavu, kiongozi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu ya msingi aliipata katika shule ya Chwakwa huko Unguja, shule Ziwani huko Pemba na Mahondo Unguja katika miaka 1966 hadi 1972. Elimu ya sekondari alipata katika shule ya Ngambo Unguja mwaka 1973 na 1975 na Lumumba Unguja mwaka 1976. Elimu ya sekondari alimaliza rasmi mwaka 1977. Hakufanya vizuri, aliishia kidato cha nne. Kuna maisha baada ya elimu ya sekondari, hivyo alibahatika kuchaguliwa katika Wizara ya Mipango ya Maendeleo, hapo akiwa na umri wa miaka 16 na miezi 7. Alipofika mwajiri wake alimrudisha, kwani alikuwa bado na umri mdogo, hivyo ingekuwa ni ajira za utotoni. Alipofikisha miaka 17 na miezi 6 ndipo alipoitwa kuanza kazi rasmi kama ofisa masjala, yaani karani, kazi ambayo alifanya ndani ya miaka 3. Hapa ndipo uchapakazi ulidhihirika, kwani kila alipokuwa akifanya kazi inafika hatua akiwaongoza wale aliowakuta kazini. Kweli ukipata kazi fanya kazi, usione kazi kufanya kazi. Ukiona kazi kufanya kazi, basi acha kazi uone ilivyo kazi kupata kazi. Uchapakazi ulimjengea kuaminika, kwani viongozi wakubwa wakitaka taarifa yoyote ama kitu chochote, basi humuuliza mama, kwani alikuwa mwepesi kutambua wapi zilipo. Alichokifanya ni kusoma mazingira ya taasisi hiyo na kujua mila na desturi za hapo kazini. Wewe unapata kazi, unaanza jidunga selfie na kuposti na kuweka caption za kutosha. Oh, ni kwa neema za Bwana. Ni kweli. Swali ni je, uliomba kazi ili ufanye kazi au ujinunge maselfie na mapicha kila kona? Huo ni hata haya. Mnamo mwaka 1978 Mama Samia aliolewa na Mzee Hafidh Amir. Ilifika hatua wafanyakazi wenzake walimuona kama shawishi, maana kila kitu anaulizwa yeye, kwani yeye ni nani? Hapa nakumbuka maneno ya Frank Clark aliwahi sema, ukipita njia isiyo na vikwazo ni hakika ya kwamba haikufikishi popote. Changamoto hiyo kwake aligeuza na kuwa fursa, kwani ilimfanya atafakari na kutambua kuwa hapo alipo sipo, anatakiwa asogee mahali fulani. Ndipo alipoamua kuongeza elimu kwa kujisomesha mwenyewe. Alisoma kozi ya statistics, yaani takwimu, katika ngazi ya cheti, akamaliza. Kisha akasoma tena kozi ya management, yaani usimamizi, ngazi ya cheti, nako huko akamaliza. Hadi hapo alikwisha pandisha CV yake, ila Mama Samia hakuridhika na kuishia hapo, hapana. Na mwaka 1986 alihitimu kutoka taasisi ya maendeleo katika chuo cha Mzumbe na diploma ya hali ya juu katika usimamizi wa umma. Mwaka 1987 Mama Samia alirudi na kuendelea na kazi yake katika ofisi ya maendeleo kama afisa mipango ndani ya miaka miwili. Mwendo ni ule ule, yeye kuchapa kazi alianza tangu akiwa na miaka 17. Kati ya mwaka 1992 na 1994 alihudhuria katika chuo cha Manchester na kupata diploma ya udhamili katika uchumi. Mnamo mwaka 2015 alipata masta yake katika maendeleo ya uchumi wa jamii katika mpango wa pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire. Baada tu ya hayo na kuhitimu, aliamua kuachana na kufanya kazi serikalini na kuhamia katika taasisi za Umoja wa Kimataifa, World Food Program. Huko alifanya kazi kwa miaka 9 katika tawi la Zanzibar. Baada ya kumaliza mkataba wake, akaamua kurudi serikalini. Alitazama sana kwa jicho la tatu. Watu walikuwa slow, hivyo akaona ageukie kwenye mashirika NGOs. Akawa kiongozi wa NGOs katika tawi la Zanzibar. Mama hajawahi kosa mbinu familia kulala njaa. Kwake Mama Samia ilifika hatua pesa hakuna na taasisi bado changa. Hakukwama, walitumia usafiri wa mabasi kwenda kwenye mikutano huko South Africa, Zimbabwe na Mozambique. Mama hakushindwa kukata tiketi na kupanda ndege, ila alionyesha njia, yeye akiwa ndani ya basi kama kiongozi. Maana sifa ya kiongozi ni kuwa mfano na kuonyesha njia. Mnamo mwaka 2000 rasmi kuingia kwenye siasa kupitia chama cha CCM. Huko alipata nafasi na kuteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Kisha akateuliwa na aliyekuwa rais wakati huo Mheshimiwa Aman Karume kuwa waziri wa utalii na biashara. Alikuwa mwanamke pekee kwenye ngazi ya mawaziri. Akaona akidharauliwa na mawaziri wa kiume kwa sababu ya jinsia yake. Kweli inafaa sana, dawa ya wivu itafutwe, maana haujawahi kujenga ila siku zote unabomoa. Haikuishia hapo, aliteuliwa tena mnamo mwaka 2005 kwenye viti maalum na kupatiwa nyadhifa ya waziri katika Wizara ya Kazi, Jinsia na Watoto. Ama kweli unyenyekevu utakupa kila unachotaka, kuwa mpole tu. Ikumbuke kuwa mwaka 2010 aliamua kurudi kuwania nafasi jimboni, kuwa mbunge mwakilishi wa wananchi katika jimbo la Makunduchi huko nyumbani. Ikumbukwe ndiye mwanamke wa kwanza kuwania nafasi hiyo, hivyo ilikuwa changamoto kidogo, lakini mama akasema hakuna kurudi nyuma. Siku ya matokeo ya uchaguzi alishinda kwa zaidi ya 80%. Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Kikwete alimteua Mama Samia kuwa waziri wa nchi wa mambo ya muungano. Ilipotimu mwaka 2014 mama aliteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba ambalo lilipatiwa jukumu la kuandaa katiba mpya ya nchi. Julai 2015 hayati Dr. John Magufuli alimchagua Mama Samia kuwa mgombea mwenza wa kwanza mwanamke katika historia ya chama hicho. Kweli mambo yalifana. Baada ya ushindi katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 na mama kuwa makamu wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Hivi sasa sio makamu tena, ila ni rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi wa majeshi nchini. Vyote hivyo ni vyeo vyake. Wewe acha kuongeza juhudi, utabaki na majina yako ya kurithi. Sio mwongeaji, ila ni mtendaji, na kila mmoja ameshuhudia kazi na usimamizi wake wa nchi. Mama pamoja na mzee Hafidh wamejaliwa watoto wanne, mmoja wa kike na watatu wa kiume. Mmoja kati ya wanawe, bintie Wanu Hafidh Ameir, aliyezaliwa Februari 9, 1982, ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Siku zote mtoto huwa salama akiwa katika mikono ya mama. Mimi nina imani na wewe, Watanzania tuna imani na wewe. Nikutakie heri na neema za Mwenyezi Mungu katika utumishi wako. Langu jina ni Samuel Mbaga, hii ni The Golden.